Salama hakuna, wamekamatwa. Sasa Bwana anasema, naomba nirudie kusoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nitarudisha. Ni wakati wa kurudishiwa. Kilichokuwepo kwako na kwangu ni kuondoa mashaka. Mungu anaposema tupa nje ya moyo wako kila namna ya mashaka, kila namna ya wasiwasi, hata kama yalinenwa, unayopitia haiwezekani, unayopitia hakuna dawa, hata kama kuna watu wamefunga wakasema huyu hatatoka, huyu hataendelea, huyu hatafanikiwa. Inawezekana kuna waliojiapiza wakasema binti yule hatakuja kuolewa, hatakuja kuendelea, atakuwa ni mtu wa kuhangaika na kutangatanga. Leo kwa neema yake Mungu na kwa mamlaka Mungu aliyonikirimia, kila tamko la kipepo juu yako ninalibatilisha kwa jina la Yesu. Na kama walitoa sadaka, na kama walifanya ibada, na kama waliimba mapambio, chochote walichokifanya, hata kama kuna ibada zilifanyika kabla ya kuzaliwa kwako, leo kwa ibada hii, kwa ibada hii, kwa ibada tunayofanya leo, kwa ibada hii ya leo, kila kitu chako kinarudi kwa jina la Yesu. Lolote lile ulilopoteza, wala usiwe na mashaka. Mungu ni mwaminifu. Katika Hesabu 23:19 maandiko yanasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo, akisema analitimiliza. Na haya tunayoyasikia si ya mwanadamu, ni ya Mungu. Kilichokuwepo kwa wana wa Israeli, Yoeli aliwasisitiza na akawaambia ya kwamba ili waweze kupokea miaka yao iliyoliwa na parare, madumadu, tunutu na nzige, ni lazima watu wageuke sasa. Watu wamgeukie Mungu. Wazinzi waache uzinzi, wenye husuda waache husuda, wenye roho mbaya waache roho mbaya, watubu. Wanaowachukia wakwao waachane na hali ya chuki, wamgeukie Mungu. Walevi waache ulevi, wasengenyaji waache kusengenya watu wanaosengenya, wanaosaliti nyumba zao waache kusaliti nyumba zao. Yoeli akamwambia, Bwana anasema sasa, irarueni mioyo yenu na wala si mavazi, mkamrudie Bwana. Na mtakaporarua mioyo yenu wala si mavazi na kumrudia Bwana, Bwana yeye anatoa ahadi, na ahadi ambayo Mungu anaitoa ni kwamba miaka iliyoliwa na parare, madumadu, tunutu na nzige, Mungu anakwenda kuirudisha. Naomba nikupe siri kinachotokea anaposema miaka iliyoliwa na parare, madumadu, tunutu na nzige, Mungu anakwenda kuirudisha. Ni kwamba inawezekana mwaka wa juzi, mwaka 2019, 2018, 2017 ulifanya biashara ukapata hasara. Sasa Mungu anachotaka kukifanya ndani ya mwaka mmoja unapata faida ya miaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Labda hamjaelewa. Inawezekana mwaka 2015 ulikuwa ni hasara, 16, 17, 18, 19, 20 ilikuwa ni hasara. Sasa Mungu anachofanya mwaka huu wa 2021 anakupa faida ya miaka Usiwe na mashaka, unakwenda kwa jina la Yesu. Kama moyo wako una shauku na una maono ya kuingia katika daraja la ndoa takatifu, macho yako wala yasikutaabishe na masikio yako yasikutaabishe. Maana unaweza kuwa umekaa macho unaangalia huku na huku, wala usipate tabu, analetwa na Bwana. Miaka iliyoliwa na parare, madumadu, tunutu na nzige inakwenda kurejea. Kwa hiyo kazi uliyokuwa nayo mtu wa Mungu, moyo wako ni kuruhusu kushangiza utukufu wa Mungu, maana kuna maono unayo na Mungu amekupa maono hayo kwa makusudi kwamba kuna mradi fulani natakiwa kufanya. Endelea kuombea na zaidi yote muombe Mungu watu wasiostahili kukaa karibu na wewe Mungu aweke mbali, maana kuna watu wakikaa karibu na wewe watakuibia. Mwambie Mungu watupe Chalinze, watupe Mlandizi, watupe Bagamoyo, wasikae karibu na wewe, na Mungu anakwenda kufanya kwa jina la Yesu. Kama kuna watu mtaani walikuwa wanainuka kukutaabisha taabisha, kila ukitaka kusema na Bwana wanakuletea mandoto ya ajabu ajabu, ingia kwenye maombi, mwambie Bwana, naomba watu hawa kuanzia leo kwa mamlaka niliyopewa, maana umesema lolote nitakalolifunga duniani mbingu zitafunga, lolote nitakalolifungua mbingu zinafungua. Leo kwa mamlaka ulionipa ninafunga kwa jina la Yesu, ninafunga kwa jina la Yesu. Na ukifanya hivyo, naomba nikwambie, atapelekwa Sumbawanga. Kama nyumba yako ilikuwa haina amani, usipuuzie vifungo hivyo, vitaendelea kukazwa. Kama kuna maono ulikuwa unasikia na kuyaona unayo, usipuuzie na kusema kwa wakati yatatimia. Maandiko yanasema katika Isaya 62 mstari wa 6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Maadui wakija wakakukuta usiku katika ulimwengu wa roho umezama, unaomba Mungu, shusha neema yako. Mungu, naomba ukalithibitishe neno lako, maana wewe ni Mungu wala si mwanadamu. Na kuomba Mungu sawa sawa na neno nililolisikia siku ya leo Buguruni. Mungu, ninakuomba timiza neno lako. Naomba nikwambie, zimebaki dakika chache, unakwenda kuwa na ushuhuda. Miaka iliyoliwa na parare, madumadu, tunutu na nzige inakwenda kurudi, lakini itarudi endapo kama utaurarua moyo wako na kuachana na maovu ya kila namna. Miaka yako itarudi kama hutakaa kimya juu ya vifungo. Maana mtu wa Mungu, wewe ni shahidi. Ukikaa hivi unaona kabisa ya kuwa hapa hapako sawa. Siku moja tumekaa nyumbani chini ya mti mfenesi. Wakati tumekaa kwenye mfenesi, tukawa tunazungumza kwamba mfenesi huu sio kwa nini hauzai. Nazungumza na mke wangu, sio kwa nini hauzai, unapendeza sana. Binti yetu akasema, baba, mfenesi huu si uombee ili uzae. Basi nilichofanya pale pale nikaukamata, zaa ukaongezeke kwa jina la Yesu. Imekwenda siku, zimekwenda siku, mwezi wa 7 wa 8, nikiangalia hivi naona maua mengi. Kaambia jamani, njoni muone, kuangalia hivi maua ya mafenesi. Sasa hivi kuna mafenesi sio kawaida, mpaka chini umezaa. Watu wakipita mfenesi wa namna gani? Huyu anauliza huyu, isiye kama ndiye mwenyewe ngoma imemfikia huko, ndio maana anauliza. Mfenesi uko ndani ya fensi, unakuhusu nini? Haleluya! Leo ni siku ya kurudishiwa. Kila ulichoibiwa lazima kirudi. Lolote walioiba lazima warudishe. Kama ni afya leo irudi kwa jina la Yesu. Kama ni vifungo leo vifunguke kwa jina Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Kwaya, karibuni tumwabudu Mungu. Lakini kabla ya kumwabudu Mungu, naomba tuingie kwenye sala ya toba. Naomba kwa unyenyekevu usimame pale ulipo. Anasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi, mkamrudie. Wewe ni shahidi wa maisha yako, matendo yako unayajua. Ulipo, naomba unyoshe mkono unifuatishe sala hii. E Mungu unirehemu. Sawa sawa.